Swala la mfumo wa stakabadhi ghalani. Mtakumbuka tarehe 12 tulifanya kikao cha wadau wa kilimo na tukakubaliana kwa pamoja yale tuliyokubaliana juu ya mfumo wetu huu kwamba unaanza rasmi mwaka huu. Lakini hapo maneno ya hapa na pale ambayo inawezekana wapo watu kwa makusudi wanaamua kuwapotosha wakulima. Tulikubaliana kwenye kikao kile, na ndio msimamo wa wilaya kwamba wakulima wetu wadogo wadogo watauza zao la ufuta huko huko waliko, lakini wale wafanyabiashara ambao watawanunuza wale wakulima, hatutaruhusu zao la ufuta litoke kwenye halmashauri ya wilaya ya Songwe bila kupitia kwenye stakabadhi ghalani. Narudia tena nieleweke hivyo kwamba huo ndio msimamo wa halmashauri ya wilaya ya Songwe. Mkulima wa Ngwala ataruhusiwa kuuza ufuta Ngwala. Mkulima wa Udinde ataruhusiwa kuuza ufuta Udinde kwa mfanyabiashara yeyote ambaye atapata kibali na leseni kutoka kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Songwe. Lakini atakapokusanya mzigo wake Udinde, huyo mfanyabiashara lazima apite kwenye stakabadhi ghalani ili tuweze kupima mzigo, lakini pia taratibu nyingine za kikodi na ushuru ziweze kutekelezwa kwa maslahi mapana ya wilaya yetu. Na wapo watu ambao inawezekana wanahoji kwa nini hivi? Tuna sababu za msingi nne. Sababu ya kwanza, wakulima wetu wamenyonywa sana kwa muda mrefu. Wapo baadhi ya wafanyabiashara ambao sio waaminifu. Anamkopesha mkulima shilingi milioni 1, anataka apewe tani 3 au tani 4 za ufuta pale atakapovuna. Hiyo haikubaliki hata kidogo kwenye serikali hii ya Mama Samia. Kwa hiyo kupitia mfumo huu utatusaidia kupandisha bei ya ufuta kwa wakulima wetu wa kawaida kabisa kule vijijini. La pili, mpaka leo tumeshuhudia wenzetu wa wilaya jirani wanafaidika na ufuta wa halmashauri ya wilaya ya Songwe. Tunakosa kodi, tunakosa mapato. Kupitia mfumo huu utatusaidia kuongeza mapato ya halmashauri ya wilaya yetu ya Songwe. Lakini tatu, mfumo huu utatusaidia kupata takwimu sahihi ya ufuta unaolimwa wilayani Songwe. Nyewe mnajua kwamba serikali inatoa ruzuku kwa baadhi ya mazao yanayolimwa kwenye eneo fulani. Hatupati hiyo ruzuku. Ruzuku wanapata wenzetu wa wilaya jirani. Jambo hilo hatuwezi kulikubali hata kidogo.
Tuko kwenye kipindi cha mavuno, na kama alivyosema Mheshimiwa DC wakati anatoa salamu za wilaya, mwaka huu sisi Songwe mazao ya ufuta, zao la ufuta tunauza kwa mfumo wa stakabadhi ghalani. Tulishapitisha kwenye vikao halali vya kisheria vya waheshimiwa madiwani, tumetoa elimu kwa wananchi, tumepitisha kwenye kikao cha wadau wa kilimo tarehe 12 mwezi wa 4, na sasa kinachofuata ni utekelezaji. Zimekuwepo kelele nyingi, lakini tunafuata yale tuliyokubaliana katika vikao vya kisheria na mikutano ya kikanuni, ikiwepo kikao cha wadau wa kilimo. Tulitangaza taratibu, watu waliuliza, tukawafafanua wakaelewa. Kwa hiyo kinachofuata sasa ni ununuzi, na kama tulivyojibu wakati tunaendesha kikao, tumepanga mnada wa kwanza utakuwa tarehe 5 mwezi wa 5 wa ununuzi wa ufuta kwa njia ya stakabadhi ghala. Hatujakataza mkulima kuuza kwa jirani yake, kuuza kwa mchuuzi mdogo mdogo, wauziane, hilo sisi hatujafunga kabisa. Lakini atakayenunua lazima apitishe kwenye chama cha msingi, auze kwa mfumo wa stakabadhi ghala. Kama alivyosema DC, wala sitaki kurudia, amesema vizuri kabisa.
Ili tuweze kupata takwimu zetu, mkulima aweze kupata bei nzuri, wakulima wajadiliane na wanunuzi kupanga bei ya soko siku ya mnada. Na huu ndio msimamo wetu wa wilaya wa halmashauri ya wilaya Songwe. Mfumo ni wa stakabadhi ghala. Na hawa wanaopinga na kupiga simu na kelele, ukimuuliza hata shamba hana, ni madalali tu, lakini wakulima wao hawana shida. Kwa hiyo niwaombe sana waheshimiwa madiwani, tunapoondoka hapa, twendeni tukawaambie wakulima wetu kwamba tarehe 5 tunafanya mnada wetu wa kwanza wa ufuta kwa mfumo wa stakabadhi ghala, na ndio msimamo wetu kama wilaya.
Kwa halmashauri kwenye swala zima la kuuza nje, kwa sababu tuseme wakipitisha ndani ya mfumo wa stakabadhi ghala, cha kwanza ambacho sisi tunakitaka pale ni takwimu sahihi za ufuta unaolimwa ndani ya wilaya ya Songwe. Na takwimu hizo zinatumika wapi? Zinatumika pia na serikali kwa ajili ya kuleta pembejeo stahiki kulingana na takwimu ya ufuta ambao umelimwa. Lakini pia kwa mwaka wa fedha 23/24 sisi tumepanga kwenye bajeti yetu kugawa mbegu bure za ufuta kwa wakulima wetu watakaofanya vizuri. Sasa ili kuweza kujua wakulima waliofanya vizuri katika kata zote, ni lazima tuweze kupata takwimu sahihi kwenye mauzo. Wanunuzi wote wakubwa hata wadogo ambao wanaweza kununua ufuta kwenye minada. Mnada wetu wa kwanza utaenda kufanyika tarehe 5 mwezi wa 5 katika kata yetu ya Kanga. Kwa hiyo tunawakaribisha sana waweze kununua, lakini ili uweze kwenda pale kama mnunuzi ni lazima uwe na leseni ya kununulia ya ndani ya halmashauri yetu pia. Kwa hiyo tunawakaribisha makao makuu ya halmashauri kwa ajili ya kupata leseni na kibali sahihi cha kwenda kununua ufuta.